Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tumshukuru Mungu. Tutafakari pamoja neno la Mungu tutakalolisikia leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo, sura ya 4 aya ya kwanza hadi aya ya 11. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, na mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamuonesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Hilo ndilo neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji wa TBC1, katika kipindi hiki cha Tumshukuru Mungu, tunalitafakari neno hili ambalo ni neno linalotuletea ujumbe mkubwa sana katika kipindi cha Kwaresima. Majaribio matatu aliyojaribiwa Bwana wetu Yesu Kristo na Shetani ni kielelezo wazi cha mashindano au mapambano dhidi ya dhambi. Na Kwaresima ni kipindi mwafaka kinachotukumbusha kwamba mwanadamu katika kuishi imani, Mkristo katika kuishi imani anakutana na majaribu. Kipindi cha siku 40 za Kwaresima ni kipindi cha neema, kinatukumbusha kiini cha imani yetu ambaye ni Yesu Kristo mfufuka. Kipindi hiki kinaitayarisha Pasaka, Pasaka ambayo ni adhimisho la imani yetu, imani iliyojikita katika Yesu aliyefufuka kutoka katika wafu. Na Yesu anafufuka, kielelezo cha kuishinda dhambi, kielelezo cha kuyashinda majaribu. Kwa hivyo dhambi haina nafasi pale ambapo majaribu yote yanashindwa. Yesu anaanza kazi yake ya kumkomboa mwanadamu kwa kufanya mfungo wa siku 40. Kwa hivyo kwa kufanya Kwaresima yake. Namba 40 ni namba inayoonyesha utimilifu wa maandalizi, kama ambavyo kipindi hiki cha Kwaresima tunakiadhimisha kwa siku 40, ikiwa na maana ya matayarisho kamili, matayarisho timilifu ya kuingia katika sherehe kubwa za Pasaka. Na tumerithi matayarisho haya kutoka katika historia ya ukombozi, tangu pale ambapo wana wa Israeli walisafiri jangwani kwa miaka 40 wakiwa katika matayarisho ya kuingia katika nchi ya ahadi. Na ndani ya kipindi hicho cha miaka 40 ya jangwani, ya safari ya jangwani, ndivyo Mwenyezi Mungu aliwapa amri 10 ili waende wakaziishi katika nchi ya ahadi. Amri 10 ambazo zitakuwa ndio katiba za watu wa Mungu.
Na ni kipindi hiki cha siku 40 tunaona kinatukumbusha majaribio ya Yesu alipokuwa jangwani akijiandaa kuanza kazi ya ukombozi, anajaribiwa na Shetani. Yesu alijaribiwa katika mambo matatu. Jambo la kwanza, alijaribiwa katika kufanya muujiza wa kugeuza mawe kuwa mikate. Yesu anaambiwa kama wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo Shetani anajua Yesu ni nani na anajua kazi ya Yesu. Yesu ni mwana wa Mungu na kwamba Yesu ana uwezo wa kufanya lolote analolitaka. Kwa hivyo Yesu alipokuwa na njaa katika siku 40, ni wazi kwamba hili lilikuwa ni jaribio kubwa kwake. Lakini alikataa kwa sababu yeye hakuja kwa ajili ya kufanya mapenzi ya Mungu, bali kwa ajili ya hakuja kwa ajili ya kufanya mapenzi ya Shetani, bali kwa ajili ya kufanya mapenzi ya Mungu. Uwezo wa kugeuza mawe kuwa mikate anao, lakini kwa sababu hilo sio lengo la Mungu na anayemtuma ni Shetani ambaye anapinga ukombozi, basi Yesu hatumii nguvu za kimungu kwa ajili ya matakwa ya Shetani wala kwa ajili ya matakwa yake yeye binafsi. Yesu alikuwa na njaa, kwa hivyo angetaka kula, anatamani kula, lakini katika muda ule, kwa sababu anafanya kile alichoambiwa na Mungu, hatimizi matakwa ya kwake. Shetani anataka kumwangusha Yesu kwa kutumia umungu wa Yesu, kwa kutumia uwezo wa Yesu, kwa kutumia matakwa pia ya Yesu anayetamani kula, lakini Shetani anashindwa kwa sababu Yesu anatambua kwamba hiyo sio kazi aliyotumwa hapa duniani ya kumsikiliza Shetani wala kuyasikiliza matakwa ya kwake binafsi. Kwa hivyo anatimiza lengo la Mungu. Ndio maana anasema mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Lakini Shetani anapoona Yesu anatumia neno la Mungu, na yeye anatumia neno la Mungu kumwambia jitupe kutoka katika mnara mrefu, kwa sababu Zaburi ya 91 imeandikwa atakuagizia malaika. Lakini Yesu anaona kwamba Shetani anayelifahamu neno la Mungu, kwa hivyo si tu kwamba anafahamu kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, bali analifahamu neno la Mungu. Lakini Yesu pia anamwambia imeandikwa, ni amri ya Mungu, usimjaribu Bwana Mungu wako. Anamshinda. Na jaribio la tatu, Shetani anamwambia niabudu, nisujudu ili nikurahisishie ukombozi. Shetani anajua pia kwamba Yesu sio tu mwana wa Mungu, wala sio Yesu sio tu kwamba ni mwenye uwezo, lakini pia ni mkombozi. Kwa hivyo anamwambia nitakusaidia kuukomboa ulimwengu kwa njia rahisi, nisujudie na ulimwengu wote utakuwa mikononi mwako. Kwamba utaukomboa kwa njia asiyoitaka Mungu bali anayoitaka Shetani. Na Yesu pia anashinda jaribio hili kwamba Yesu anataka kuukomboa ulimwengu kwa njia ile ile ambayo Mungu anaitaka. Kwa hivyo ni fundisho zuri sana katika kipindi cha Kwaresma kwamba sisi wanadamu tunakumbushwa tuliumbwa na Mungu ili tuishi mapenzi ya Mungu. Sio mapenzi yetu sisi, wala sio mapenzi ya Shetani wala ya mtu mwingine yoyote yule. Kwa hivyo jaribio kubwa katika maisha yetu linaonekana katika kutafuta mahitaji yetu ya kila siku. Mkate ndio mahitaji yetu ya kimwili. Jaribio letu lingine kubwa ni katika sisi kuonekana tuna uwezo wa kufanya mambo ambayo sio ya kawaida. Ndio jaribio la Yesu la pili. Na jaribio la tatu ni ile la umaarufu, kwamba tunaweza kuwa na umaarufu kwa sababu ya kufanya mambo ambayo yanaonekana na watu yakatuletea umaarufu. Na Yesu yote ameyashinda. Ni majaribio tunayokutana nayo kila siku. Kwa hivyo kipindi cha Kwaresma kinatupa sisi fursa ya kutafakari nia ya Mwenyezi Mungu kwetu ili tuyashinde majaribu ya kutoka kwa wengine na majaribu ya kutoka katika nafsi zetu wenyewe. Basi tutumie neno la Mungu kuyashinda majaribu kama Yesu ambaye ndiye Adamu mpya ameweza kuyashinda majaribu yote kwa kutumia neno la Mungu. Neno la Mungu ndio nguvu yetu, neno la Mungu ndio taa katika njia zetu, ndio nuru katika safari yetu. Tumsifu Yesu Kristo.